Wewe umesimama hapo unatoa nini? Eh? Na wewe unataka kuingia hapa, umekuja kumuona nani? Kwani haunioni huku gerezani niko mwenyewe? Ama na wewe unataka uje ukae huku nisaidie? Manake unaponitolea macho sijui kama kitu gani. Eh? Wewe umetumwa. Hivi vitoto sijui hata ni nani ambaye ana virusi vinakuja huku gerezani. Yaani unakuja unaangalia unatoa macho kama mhalifu, ama na wewe ni mhalifu wa kufungia huku ndani. Alafu uone joto la jiwe ambalo nitakupatia. So unakaa unatizama tu, unatizama tu. Kuna picha hapa ama umeona sanamu la babu yako kijijini kwenu hapa? Eh? Nikuulize we mtoto. Alafu unaonekana una kiburi, yani hata kujibu ujibu. Hawa watoto ndo wale ambao mimi nilikusaidia nikakimalizia mbali. Unakuja unanichanga, unanishanga, unanishangaa ni picha mimi. Ni picha nakuuliza. Yaani umekosa watu wa kushangaa kijijini kwenu mpaka uje unishangae mimi. Hapa ndo umeona sasa ni feri sasa.
Hapana mama, mimi nilikuwa namtafuta mama yangu. Nilisikia amefungwa hapa. Shikamoo. Anaitwa Happy na ndio maana nimekuja kumwona. Naomba kama yumo humu uniitie, nina matatizo. Mwambie mtoto wake nimekuja hapa kumwona. Naomba nizungumze na mama yangu, sijamuona tokea amefungwa. Nilimkiuka mama yangu vitu alivyokuwa ananiambia, lakini shida na tabu ambayo nimepitia, nataka kuzungumza na mama yangu. Mwambie Claudia amekuja, aje tuzungumze. Samahani mama kama nitakuwa nimekusumbua, na pole. Sikujua kama nikija hapa nitakuletea hasira. Pole mama. Mbona wamekunyoa hivyo? Eh, mama, wamekunyoa kama mwanaume. Yaani wamekukwangua iko kichwa. Pole mama. Mi nilijua ni
Yaani we mtoto una bahati, niko huku ndani. Nakwambia una bahati. Yaani ningekuwepo huko nje mahali ambapo upo, alafu ukafungua hilo bakuli lako ukanieleza hivyo vitu ambavyo unaniambia sasa hivi. Yaani mngelia msaba, mngetandika jamvi nyumbani kwenu. Manake hayo makofi ambayo ningekuzabua usingeamini katika maisha yako. Yaani unaniambia mimi Amina nimefanana na mbaba. Ni mbaba. Sikiliza nikwambie, huyo mama yako ambaye unasema unamtafuta Happy, Happy ameshatoka hapa, hayupo. Kwa hiyo toka, wacha kunikejeli wewe. Wacha kunikejeli kabisa, nisije nikaruka hapa nikakurukia nikakuvunja hicho kichwa. Nenda na shughuli zako. Nenda nyumbani kwenu ambapo unajua utamkuta mamako, utamkuta huko. Takataka kama ulivyo mamako. Maanake mamako mwenyewe alikuwepo hapa, hana akili timamu kama ulivyokuwepo wewe. Na una bahati hayupo. Yaani huo mdomo ambao umefungua ningemzabua yeye kwa sababu yako.
He? Mama ametoka. Basi atakuwa wapi? Ama atakuwepo kwa baba? Hebu ngoja niende kwa baba nikamtizame. Afadhali mama yangu ametoka, labda anaweza akatafuta sehemu tukakaa, manake nilipokuwa nakaa nilifukuzwa. Asante mama mkubwa, pole kwa kukufananisha na mbaba. Chantel rafiki yangu, asante kwa kutupatia wazo la kumpeleka baba Jerumani. Nikwambie nini rafiki yangu, baba nimesikia kule ameanza kurespond na angalau ameanza kuonyesha dalili za matumaini. Chantel, sijui nitakupatia zawadi gani. Hata nikitafuta katika akili yangu sioni zawadi ambayo inakufaa, mwanamke ambaye umeyatetea maisha yangu kwa kiasi kikubwa sana, Chantel. Lakini kwa sasa hivi kwenye kustrike kwa shangazi imebidi nitulie kwanza, kwa sababu bado wanaendelea na uchunguzi kama kweli nilimpiga shangazi ama la, na sikutaka kuwapa kithibitisho kwamba nilimpiga shangazi. Sitaki kuingia gerezani kwa sasa. Nahitaji kuilinda jamii ambayo niko nayo, na pia nahitaji kumlinda mdogo wangu. Na mdogo wangu huwezi amini, ameenda ameuza nyumba ya shangazi na pesa amepeleka kwa watoto yatima. He? Sara, Sharon yuko kasi eh? Yuko na kasi? He? Sikujua kama angeweza kuuza ile nyumba. Ameuza, amepeleka kwa watoto yatima. Kweli amekasirika. Sharon, ujue mimi nilikuwa namuona kama eh? Sikujua kama ana nguvu za kuweza kufanya yoyote. Nisamehe kama nitakuwa nakosea, lakini nilikuwa namuona yeye yuko anadili na mambo yake tu, mambo ya watu hayamuhusu. Hili litakuwa limemuumiza. Angalia Asije akafanya kitu cha kijinga zaidi, wakaja wakamweka hatiani, wakaja wakamwingiza gerezani, kwa sababu hiyo itamsababishia CV yake kuchafuka. Hata kama kuna kitu chochote kizuri ambacho anahitajika kukifanya, watamwangalia rekodi zake. Mwambie ajichunge sana anayoyafanya. Zungumza na mdogo wako. Hii hasira yuko nayo ni kubwa kweli unayosema Chantel, lakini mimi muda mwingi nakuwa ofisini, yeye yuko nyumbani. Sasa naweza vipi kumchunga? Sema hapo kwa kuzungumza naye inabidi nizungumze naye ili aweze kuelewa, hata kama ana uchungu, lakini haya yote yataisha. Hakuna kitu ambacho kitabaki, na mambo yote yakishaisha, mambo yakienda vizuri, basi haya yote tutakuwa tumeyasolve. Lakini Sharon kweli anaenda kasi. Alimgombeza pia nani huyu Marlene, amemgombeza sana, na naona yani mdogo wangu sasa hivi yani amekuwa na zile element ambazo mimi nilikuwa nazo, yeye ndo kazibeba zote, analeta vurugu tafran. Yani shangazi nahisi mwenyewe hajaamini kwa kitendo ambacho kimetokea, na wala hawezi kuamini kwa sababu Sharon amempiga. Mwangalie sana ati, lakini mimi nimefurahi, ana juhudi, anaonyesha kabisa akikasirika anakuwa ni mtu wa tofauti, anasimamia haki, lakini haki hii isije ikampeleka gerezani. Haya, mimi pia nimefurahi baba yako kuweza kuanza ku respond hata katika zile dawa ambazo anapewa, basi atapona na usijali, atarejea tena na kuendelea na kazi zake. Lakini shangazi yako inabidi awekwe magereza kwa sababu jambo ambalo alilifanya halikuwa jambo sahihi. Lakini tuachane na hayo. Mimi na Marco pia tumezungumza na nimeona nimsamehe tu Marco. Unajua hawa wanaume wanatamani vitu vingi sana, na wakati mwingine huwaga kama wamefungwa akili. Nikisema nimkasirikie, nitamkasirikia mpaka lini? Nimeona tu niachane naye, nimsamehe, mambo yaendelee hivyo yani. Mama, mimi nakwenda hospitali, nataka nikamwangalie mume wangu, nataka nikaangalie namna ambavyo anaendelea. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kukuaga tu, na pia nitachelewa kurudi. Nikitoka hospitali nataka niende kanisani nikamwombee mume wangu. Najua anapitia changamoto nyingi sana, inabidi nisimame katika maombi. Kwa hiyo mama, mimi nilikuwa nakuaga na mchana sitokuwepo. Kwa hiyo kama utatoka utafunga mlango. Ngoja nikamwangalie Larry wangu. Yawezekana sasa hivi ameshapata nafuu japo kidogo, kwa sababu nikiwapigia madaktari hawashiki simu. Kwa hiyo itabidi niende mwenyewe. Haya mambo ya kupiga simu sio mazuri. Hata kama kuna dawa ambazo zinahitajika, naweza nikaenda kununua nikiwepo pale. Kwa hiyo mimi nitakupatia taarifa namna gani ambavyo Larry anaendelea. Mama, uwe na siku njema.
Ukammalizie, unataka ukammalizie Larry wangu. Sikiliza nikwambie wewe mwanamke, nimeshakwambia sitaki kukuona karibu na mtoto wangu. Ni kitu gani ambacho hauelewi? Unataka yani hivi mama, unataka mpaka nikaze mkanda tumboni eh? Nimekuacha katika hii nyumba kwa sababu nilitaka nikufukuze tokea jana usiku. Kwanza nataka ubebe vitu vyako urudi nyumbani kwenu. Kwa sasa hivi Larry ni mtoto wangu, nitamhudumia na kumuuguza mimi mama yake ambaye najua uchungu wake. Umesikia? Yule sio mwanao, wewe una mama yako, nenda kwa mama yako. Yaani unataka ukamalizie Larry alafu unaniambia eti kama kuna dawa wakutume. Hizo sumu alikula ulikuwepo wapi? Kwa nini haukumlinda asile hizo sumu? Si ungekula wewe sasa ufe ukampa mwanangu. Sasa hivi unataka kujidai sasa ni mzuri, unataka nikuone mzuri. Sikiliza nikwambie binti, mimi hayo huo huzuni wako hautonifedhehesha wala nikuonee huruma. Nenda kaendelee na shughuli zako, na kama mna vigelegele mkapige, kwa sababu umefanikiwa kumlaza Larry kitandani. Yaani hadi mimi mama yake ulivyokuwa na roho ngumu, umewaambia madaktari yani mimi nisimuone Larry wangu, baba yangu, mtoto wangu wa pekee. Ndo ulivyosema hivyo. Sasa sikiliza nikwambie, he, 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 he. Huyo Larry akifa,
Yaani akifa wewe na mama yako mtantambua. Labda muingie kwenye hilo kaburi muanze kujifukia, kwa sababu yaani sitofumba macho, nitawavuruga. Hey, hey, hamnijui. Nadhani hamnijui. Hamnijui vizuri. Hey. Mama, sikiliza nikwambie, na nitarudia tena. Mimi ni mke halali kabisa wa Larry. Haukuwa mke wake, wewe ni mama yake. Unatakiwa utambue majukumu ya umama, ya mke. Niachie mimi. Larry ni mume wangu, tena kindoa. Nina uwezo wa kwenda serikalini sehemu yoyote ile nikalalamika. Kwa sababu gani? Mimi Larry ni mume wangu. Kwa hiyo nilikuja kukupatia tu taarifa na sikuja kufanya kitu kingine, wala sikuja kukuomba ruhusa, kwa sababu wewe huwezi kunipatia ruhusa. Na nilishakwambia Larry pekee ndo anaweza akanifukuza, sio wewe. Kama unanisubiri niondoke kwa sababu umenifukuza, mama, anza kujipanga upya, kwa sababu mimi bado sana. Wacha nitoke. Nikikaa hapa utanitia mawazo mgando. Ah, na mimi mara moja moja niwe natoka kama Marekani fulani hivi. Wanawaita Wamarekani weusi. Nafanania kweli kama Marekani mweusi. Na achaje kufanania na Marekani mweusi wakati Fatuma Kibadule mamangu nakwambia sijui alipata wapi ngozi. Manake kila nikipita nakwambia watu wanavontazama, yani wanatazama kama kitu gani sijui. Yani kidogo niwe kivutio cha taifa. Nashangaa Fatuma Kibadule, mbona sikuzaliwa na nyota ya pesa nikakaa ofisini nikapata mipesa eh? Nikazaliwa na nyota ya kutangatanga, yani natangatanga mie jamani, natanga. Sasa hivi tu nisikwambia, yani hapa ndo nimepata bahati nikabahatika. Nikakaa hapa kidogo roho yani shuka. Tena Fatuma Kibadule ndo nakula, najilalia mie kwa hii sehemu ambayo nimepewa na huyu baba mkwe na mjukuu wake. La sivyo mwenzangu, jasho la kwapa lingenitoka. Maana yake mwenzangu nilikuwa nanuka kikwapa, nanuka ngonda kwa kutembea. Hey, najua lilivyokali, saa nyingine unanukia mishkaki, unanukia. Nani tena huyu jamani kaja nyumbani kwangu saizi jamani? Huyu wote vipi? Usikute na huyu bwana ndo kasharudishwa tena kazini. Maanake huyu bwana utasema anafanya mchezo wa cheusi chekundu, utasema mwizi vile. Yaani anakuja wakati wote utasema anakuja kufumania vile. Kumbe Fatuma Kibadule mimi hata nikipiga bomu zangu nazipiga bomu zangu kwa mbali. Huwa sikaagi hivyo. Haya bwana, karibu huko, fanya uingie mwenyewe, mlango uko wazi. Kwani wewe nani ambaye una kichwa kama tanuru la moto? Hautochoma mkaa humu ndani siku hizi. Vipi jamani, mbona umetuingilia? Vipi? We nani tena jamani? Mbona sikuonioni vizuri hivi? Ngoja nivue miwani. Labda nikiweka miwani chini naweza nikakujua zaidi. Manake iko kichwa kilivyokaa utasema kiboribo fulani hivi. Manake nikitazama yani ni aha! Kumbe mjela jela. Sasa ndo mbona amekukata nywele namna hiyo mwenzangu, kichwa kimekuwepo kama rungu la Mjapani. Utasema kirungu cha mlinzi kile anacholindiaga ndugu yangu kilivyokaa kama ugoko vile. Ugoko uliopinda. Sasa sikiliza nikwambie kilichokuleta humu ndani nini? Bibi, taratibu za humu ndani zimebadilika. Mie ndo mwenye nyumba na Hoto hapa hayupo kwa taarifa yako. Nenda ofisini kwake kama wapajua, nenda kazungumze naye. Hapa sikuhitaji wala sihitaji mfanyakazi. Fatuma Kibadule ndo nimetaradadi, nimeshika
Sikiliza nikwambie, wewe ndo uliyenifanya mimi mpaka nikaenda gerezani. Nimerudi nyumbani kwangu, na Otto usijisaulishe, ni mume wangu. Kabla hujaingia hapa, mimi nilikuwa na mahusiano na Otto, na wewe ndo ambaye ulikuja kuniharibia mahusiano yangu. Huyo Otto atanikuta hapa, hakuna mahali ambapo naenda, na sitaki vurugu yoyote. Nataka Otto aje hapa, yeye ndo anaweza kunifukuza mimi. Sikiliza nikwambie, wewe kurumbembe mkubwa we, ulifikiri nitakaa huko gerezani miaka yote? Na kwa taarifa yako, kama niliweza kumteka yule mzee, hata we naweza nikakupoteza. Usisahau hilo. Na mtoto wangu yuko wapi? Mbona hajaja kuniona? Mmemfanya nini mtoto wangu? Nataka nimuone sasa hivi, na usiniambie kwamba hayupo, kwa sababu siwezi kukusikiliza huo ujinga wako kabisa. Naomba uniambie Claudia yuko wapi?
Jamani, makubwa makubwa. Claudia gani? Yule mtu mzima ambaye anajua kunengua viuno ndo unakuja kuniuliza mimi Claudia? Mimi kwani nilienda leba nikamtoa Claudia? Wewe ulivyoenda gerezani kwa nini ukwenda na mwanao?
Uliniachia mimi kwani nilikuwa mama mlezi? Kwa taarifa yako, binti yako aliolewa kitambo kirefu na intini kweusi. Nenda kamtafute binti yako. Hapa hajawahi kukanyaga, yani ulivyoondoka miguu wewe na yeye aliondoka. Na kwa taarifa yako, kama ulijua, sijui mimi nitammongosoa, sijui nitamfanyaje ndugu yangu, mimi roho kama ya kwako sina. Mimi ndugu yangu mimi Fatuma Kibadule ni ile nipige mawigi, sasa hivi naitwa Mama Bizinezi. Kwa taarifa yako. Wewe fanya nenda kamtafute huyo panya wako. Manake huyo panya huku ndani hayupo. Panya lile lilitaka kuninukia mie ndani ya nyumba yangu. Na kwa taarifa yako, kama unajua wote ndo mwenye mjengo unasema uondoke, kwa taarifa yako imekula kwako. Mjengo siku hizi ni wa Fatuma Kibadule, nilipewa na baba mkwe, ehe. Na kama hujaipata taarifa hiyo, nenda redioni wakakutangazie.
Aya, aya, kituo cha kati, kituo cha kati, basi linakuacha hilo. Yaani humu unaingia na viatu, unaingia na majaketi, unaingia na vumbi, unaingia na kila kitu. Kituo cha kati, kibasi hiko kinapita. Jamani, twendeni. Jamani, hizo pesa mmezificha wapi? Twendeni jamani, wasafiri, twendeni kituo cha kati ya leo leo. Yani basi ni mpya, kuna mziki huku, kuna kideo humu, lakini unaingia na viatu. Ah, leo hali ngumu, leo hali ngumu jamani. Damiano, leo huku naokota kitu kweli? Yule mtoto nimeshampanga leo, namtoa leo, namtoaje? Ai, aisee, mbona maisha yamekuwa magumu namna hiyo? Alelelelelelele, huku kuna ngoma huku, twende twende twende. Ni 250 kituo cha kati.
Anti samahani, nimekuona umesimama na kaka mmoja hapa, na unamfahamu yule kaka? Nataka tu nijue kama unamfahamu yule kaka vizuri ama umfahamu, na naomba unijibu majibu yangu vizuri kabisa, kwa sababu kabla sijaendelea kuna kitu nataka nikwambie. Umesikia eh? Nijibu kwanza majibu yangu hayo niliyokuuliza.
We dada vipi? Kwani nimfahamu nisimfahamu wewe na kuhusu nini? Huyo kaka namjua, ana mke wake. Huyo mke wake mwenyewe anahangaika hangaika tu, hana mbele wala nyuma. Na kwa hiyo wewe unataka kusemaje? Kwani umenisimamia hapa? Si uende na shughuli zako, si uniache? Niache mimi niende na shughuli zangu, nilikuwa naongea naye, tumemalizana, sasa nataka niondoke niende zangu na shughuli zangu. Nashangaa umenisimamia hapa kama msonobari, sijui kama kitu gani, yaani mimi nisipite kwa sababu nakuogopa wewe. Unanilisha, unanivisha. Hebu niache, wacha kuniuliza maswali ya ujinga ujinga wewe. Tena siku nyingine usio unanisimamisha unaniuliza tu kama mwenda wazimu. Umesikia? Sikujui nijui, niachana na mimi. Unaniuliza kama polisi jamii ama wewe ni KK security ama ni kitu gani? Yaani watu wasikae, wasiongee, wasicheke, wasikumbatiane. Wanakuogopa wewe, utakuja kuwauliza maswali. Nikuulize tu. Nikuulize tu. Yaani kimekutoa huko na miguu yako tata tu tata tu tata tu. Unakuja unauliza kweli swali kama namjua yule kaka. Namjua tena namjua vizuri kabisa.
Hivi wewe, hayo majibu unanipatia mimi? Mimi ni yule mke wa huyo kaka. Umesema mke wa huyo kaka yukoje? Sijawahi kukutumia message nikakwambia kwamba usizungumze na mume wangu. Sitaki mawasiliano na mume wangu. Ulikuwa unatuma message hadi usiku wa manane. Nakuuliza tu. Nilikutumia kwa upendo na vizuri kabisa. Nikakwambia sitaki mawasiliano na mume wangu. Alafu unaniletea mdomo kwamba unataka kuongea kitu gani? Labda unataka nikuharibu sura, unataka nikuvunje. Haujawahi kuja mpaka nje ya geti yangu. Hujawahi kuja. Unafikiri sikukuona? Nilikuona. Ulienda naye gesti gani? Unataka nikuhesabie na kukutajia? Unataka kunitibua eh? Sasa sikiliza nikwambie, kazini unapofanya kazi napafahamu, na nitakuja ili tusemezane pale mbele ya umati wa kazini kwenu.
Yaani unataka uje? Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Mimi huyu kaka, sikiliza nikwambie. Mimi nampenda tu kwa sababu waga ananipaga vipesa vipesa. Ndio maana nikasema wacha tu nikae na huyu kaka. Hauna haja hata ya kuja kule ofisini jamani, ukija kule ofisini si utatia aibu. Mimi sikujua kama ni wewe ndo mke wake. Mimi huwaga kwanza kuja kwanza nikwambie kitu.
Mimi waga kwanza ananiambiaga mke wake kwamba ni taira taira, sikujua kama ni wewe. Mimi nikajua kwamba ni likicha likicha, yani lilikuwa linakaribia kuja. Mimi nakuomba usiniharibie kazini kwa sababu kwa kazini kwenyewe kumewaka moto. Wacha tu nikwambie. Wacha nikwambie dadangu. Yaani hata ukitaka nikakufulie sasa hivi mimi niko radhi nikaenda kukufulia usiku huu wa manane kuliko uje unitie aibu pale kazini. Jamani dada, sikiliza nikwambie, hizo ni nguvu tu za nguvu za soda nilikuwa na kujibu nazo, lakini mimi siko kama unavyodhani. Yaani mimi nimekaa sana nikaona kama yani nakaribia kuota ukucha, ndio maana nikaanza kutafuta mchumba, nikasema hata huyu tu sawa. Yaani yoyote anayekuja tu ni sawa.